Natalia nakushukuru. Mdogo wangu nakushukuru. Ninawashukuru. Ninawashukuru.
Tunasema mama, Mungu aendelee kukutia nguvu. Hatuna maneno mengi ya kusema. Dada Isabela ameongea, dada Natalia ameongea, tuko pamoja. Tutakapoguswa tutakuwa tunafanya chochote.
Nawashukuru sana sana sana, Mungu awabariki wote. Mungu awabariki sana sana. Na moyo wangu naona sasa umetulia kwa kuja nyinyi nije muniletee munisaidie hawa watoto. Baba yao alisakufa, sasa nilikuwa peke yangu, lakini wajirani wananisaidiaga kidogo, angalawe nini na nini. Asanteni sana.
Tupo hapa mkoani Iringa, tumekuja kumalizia siku ya mwanamke duniani ambao tulianza tour yetu kama wanawake kuanzia tarehe 18 hadi 20, ambao tuliweza kutembelea sehemu mbalimbali. Tumeweza kutembelea National Park na sehemu za vivutio. Leo hii tuko kwenye familia moja, familia yenye watoto watatu walemavu. Tumekuja kumshika mkono mwanamke mwenzetu ambaye kwetu ni kinara. Ameweza kuwatunza watoto hawa. Ukitazama mtoto wake wa kwanza ya mwaka 1974, mnaweza mkaona ni kiasi gani huyu mama ameweza kuhangaika, lakini maisha yake kama mnavyoona ni ya duni, lazima asaidiwe. Na tumeweza kumpata balozi wetu Isabela alotoka Arusha, huwa anaisaidia familia hii.
Tunatoa shukrani sana kwenu mliyefika kuja kuona watu wetu. Tunaamini kwamba walemavu wako wengi duniani, lakini Mungu amependa mje mwanze nao hao. Tunawashukuruni sana.
Niseme awali mwanzo kabisa kwamba nafarijika kuona msafara huu kupitia kwa Isabela. Nasema Mungu amekutangulia kuliko tulivyofikiri sisi. Hata kwa maombi yetu sio, lakini Mungu alishakutangulia.
Ninawapenda sana hawa walemavu. Kikweli dada Isabela alipokuja mwaka 2018 alikuja kawahoji hawa kwamba ni nani ambaye ni wa karibu sana huwa anawasaidia. Wapo watu wengi sana ambao huwa wanawasaidia hawa majirani zetu hawa walemavu, lakini wao walinitaja mimi katika wale walio wengi waliokuwa wanawasaidia. Kwa hiyo ni furaha yangu kubwa sana kwa ajili ya ujio wenu na jinsi vile ambavyo huwa mnanisaidia na vile ambavyo huwa mnawasaidia hawa walemavu.